Ulimi umemtemea mate tu, umemchapa chapa vibao pa, pa.
Piga sana show. Piga sana sana. Bro, sijui kwa wenzangu, wanaume wenzangu, I'm giving you this.
Okay. Okay. Yeah.
Mi zile time za kumwekea mtoto movie, sijui mcheze game, mimi sina, mimi nina service zangu.
Hauna. Yeah. Okay.
Kwanza mtoto akiingia apate mananasi, alafu cha pili anapigwa massage nzito sana sana.
Okay. Nzito. Cha tatu.
Naomba tusisitize hii sana.
Sana. Hiyo ni massage nzito.
Yeah.
Cha tatu.
Mtoto ametoka kwao amechoka, before anything tie massage.
Yeah. Okay.
Hemedi unakosea.
Juisi ya nanasi.
Hemedi hapo na ulisema mtoto akija unalia.
Tulia, mtie. Kulia ni mlangoni, hapa tuko
Hebu anza.
Pale anza sasa
ndani.
Okay.
mlangoni, anza mlangoni.
Ili somo si nishalitoa, lakini la kwamba lazima ulie.
Okay.
Miaka mingi sana watu wanalia.
Sawa. Okay, ehe.
Sasa nini kinafuata baada ya kulia?
Baada ya kulia. Ehe. Cha kwanza.
Massage nzito sana sana.
Sana. Massage nzito sana. Cha kwanza. Cha pili.
Stress, unamtoa stress, unamfanya ajifeel yuko home, unamfanya ajifeel comfortable.
Hicho ni cha pili.
Cha pili kuna kitu kinaitwa baby treatment.
Okay.
Baby treatment, vitu fulani, mtoto asiende jikoni saa asijui ana eti kamaliza kula au unampelekea maji, sahani unaichukua umeenda wewe.
Okay.
Umenielewa? Kuna kitu kinaitwa marumbuzi.
Mwenyewe.
Unajua marumbuzi?
Unarumbua.
Unarumbua rumbua.
Unarumbua vitu fulani, ubuyu, chocolate, it's a more yeah, yani vitu fulani.
Si najua. Eh. Yeah, okay.
Bro, hivi unakuta nani vile?
Yo. Huh. Oh my God, oh my God, oh my goodness. This is your favorite boy. Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez Marcelo Cuchito Papasa Uchito Gustavo Ole Sabaya Hamza Mwamposa Kapumbu Ai Kardashian. Wananiita Jesus Cousin, wananiita Pumbunyo Purnyeto Papusi aka mguu wa mtoto wa miaka 7 mpaka 8. Wananiita Chapa Ilale, wananiita bingwa uzito wa chini, ha, wananiita King of Love aga, wananiita Mandingo, wananiita mdudu midudududu fulani vimikonokono mimendemende na mipanyapanya ya kidudu aga ndizi, wananiita Le Professor, wananiita Balenciaga. E bwana, na jina jipya siku hizi wananiita Papi, Papi, Papi Mananasi. Wameniongezea lingine wananiita Papi, Papi Makonda. Ai. Watu wajiuliza kwa nini najiita mguu wa mtoto wa miaka 7 mpaka 8. Soon naachia video ambayo naelezea kisa halisi cha ukweli wa kwa nini huu mguu wa mtoto ulikuwepo. Lakini tu ni story ya ukweli kwa sababu hakuna haja ya kuficha, ila tu kwa haraka haraka ni kwamba mimi nilizaliwa nikiwa na ulemavu. Nilizaliwa nikiwa na ulemavu na bibi yangu ndo ambaye alinisaidia. Shout out sana kwa Bi Farashu Desa Tanga, yuko pale. Yeye ndo ambaye hero wa maisha yangu, kwa sababu mpaka leo mimi nisingekuwa hata na mwanamke. Sidhani hata kama ningekuja kupata mke. Yeah, kwa sababu hakikuwa kiungo cha kawaida. Yes, hakikuwa kiungo. Mtoto akaniambia, bwana, mimi nakuona wewe Mwarabu mzembe mzembe, naona nitapoteza muda wangu, nitajichosha, nitatoka kwetu, nitakuja mpaka ulipo, alafu sidhani kama unaweza kuhimili huu mzigo kwa sababu umekaa sana kizembe. Nikasema huyu mtoto ameamua kumtukana mamba kabla hajavuka mto. Nikasema so kesi, mimi nikawa mnyonge, nikamwambia basi poa, utakapojisikia kuonana na mimi utaniambia. Bwana, siku moja sina hili wala lile, majira saa 9 usiku yule mtoto akanipigia simu, mimi nimelala Mnyamwezi. Bwana vipi? Anambia bwana, papi uko wapi? Nikamwambia mimi nipo ghetto, unasemaje? Akanambia nataka nikuone. Mbona ghafla hivi, are you okay? Akanambia mimi niko sawa, kwa sababu mimi napenda sana kujali kwanza usalama wa mtoto wa kike. Kwa mtoto wa kike yote ambaye ananipigia simu usiku kwangu anakuwa anapewa nafasi kubwa sana. Big up sana kwenu akina dada aga. So yule mtoto bwana akaniita. Kuniita, nikasema huyu leo ameamua kunitunuku au amekuja kunichora? Kweli bwana, ndugu yenu siku hiyo ilikuwa ni siku yangu, nikapewa mzigo. Kupewa mzigo, piga sana show, piga sana, piga sana. Sasa katikati nikashangaa mtoto kanistopisha, stop. Nikamuuliza, vipi mama, unaumia na kuumiza? Akaniambia hapana, naomba pochi yangu. Basi Mnyamwezi nikainuka pale, vyombo vinacheza tinti, nikachukua pochi kampelekea bebe. Vipi kwani? Nikajua labda atakatoe dawa za maumivu.
painkillers nini. Ah, bebe kachomoa dola, rafiki yangu ikaanza kunitunza. Ha, Mwarabu unajua. Kasema eh. Mwanamke pamoja na kumpenda sana Roja, lakini kuna tungo tata pale kujua mwanamke anataka nini. Hey, unajua kuna watu wengine, unajua hata kwenye dini inasema kabla ya kufanya mapenzi inabidi kwanza kuna dua zake, mnaomba dua afu ndo mnapanda ulingoni. Sasa utakuta kaka mtu wa dini mzee mpaka maswali swali hivi, utakuta demu akawa huyu kaka vipi? Utakuta yeye kaka anaenda zile za slow slow, mke wangu unaumia. Kumbe baby nataka machoking, maspanking, kapigwa roba ngo pa pa ga ga ga, unajua zile kidogo, unajua zile umetoa ulimi la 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 la, umemtemea mate kwa tu, umemchapa chapa vibao pa pa, who is your daddy? Huh? Dwa dwa, ha, papi aga. Yeah, so ngumu sana kujua mwanamke anataka nini, hata uwe bora kiasi gani. Akiamua kuwa yeye, inategemea siku hiyo kaamka vipi, umenielewa? Alafu kitu kimoja watu wajue, mapenzi hayana mjanja. Weka unavyoweka bro, kula sana mkongo, kula sana gramu, piga sana vitu vyako unavyovijua wewe bro, nyoosha sana masaa matatu manne, raundi moja. Ah, kesho tu inaenda kuliwa. Umeshawahi kupelekwa spidi na mapenzi wewe? Yaani mapenzi yashawahi kukupeleka spidi kiasi kwamba ukasema kweli shikamoo mapenzi? Hapo zamani za kale nilikuwa na girlfriend wangu mmoja, mama yake alikuwa anaona huyu kijana mbona anamuinda sana binti yangu, huyu sio kijana mzuri huyu, hana nia nzuri na binti yangu. Binti akanifuata akanambia, sikiza papi, Maza hana imani na wewe, umenielewa? Anaona kabisa wewe unataka kuniharibia mi maisha, na kama unavyojua mamangu ni mtu wa dini sana, mtu wa kanisani sana. Sasa unatakiwa ujiongeze, ufanye kitu ambacho kitafanya ili penzi letu linyooke, upate baraka za mamangu. Nikasema ah, hold up, tulia, nina plan. Mnyamwezi nikaenda saluni kwanza, nikashave, nikapendeza. Mnyamwezi nikavua hereni, nikaenda nikapiga makeup huku hizi tobo tobo zote nikaziba hizi. Nikamwambia mama, Jumapili hii niko ndani ya nyumba, nakuja kupata neno la Bwana na nakuja vile vile kumfanya bi mkubwa anielewe na aone kwamba mimi ni kijana mtiifu na sina nia mbaya na wewe. Sikuwaza kuingia kanisani Mnyamwezi, lakini kwa sababu ya mapenzi nikagonga suruali ya kitambaa imenyoka, upanga huu yani mpaka chini nimeunyoosha kwelikweli, shati kali Mnyamwezi nanukia. Basi zile wageni wanatambulishwa tambulishwa pale, jamani tuna mgeni Hemedi. Nikapunga pale kanisani, watu wakaniona, mama akaniona, akapiga mwanangu barikiwe sana baba. We, kuanzia hapo mtoto akanyooka. Shikamoo mapenzi. Kwa mara ya kwanza ulinifanya nikaingia kanisani, na akitokea mtoto mwingine kanisani naenda ududu.
Nina vitu vitatu ambavyo sio ndoto katika ndoto zangu maishani. Cha tatu, kuoa.
Sio ndoto yako kabisa.
Sio ndoto yangu, lakini hii nimeiwekea kidogo mushkil kwa sababu anything can happen bro in this life, never say never.
Ya Mungu mengi.
Yes.
Na ndoa ni jambo la heri.
Sure.
Anaweza akatokea mtu akakubadilisha upepo, ukaona the whole meaningful side ya ndoa, ukaamua uingie na ukafurahia maisha.
Ya ndoa ya.
So until huyo aje, ambaye probably atakuja na Yesu labda wakati anakuja. So ndoa si kitu nakiamini, sikifagilii, sifurahii, ila nafurahia tu kwenda kula ubwabwa wa wana vile nikialikwa.
Mhm.
Sure.
Lakini ukinifuata kama mshikaji unaambia nataka kuoa, siwezi kushauri kuoa.
Du.
Yaani mimi siwezi.
Eh, uh-huh.
Yes. Ila niko tayari kuishi na mwanamke ambaye yuko tayari tuishi hata miaka 100, lakini kipengele cha ndoa kisiwepo.
Marufuku.
Hiyo ni namba 3.
Mm.
Namba 2, siwezi kuwapunga. Yaani bro, maswala ya mimi na nani yangu, brother, unigusi. Yaani yoyote yule ambaye anajiamini ajitokeze, yani huwezi kunigusa.
Na naonaga kwenye comment pale vijana wengi wakinani hivyo unawajibu walazida.
Yes. Yani kwa hiyo mimi upunga siuwezi, siutaki, siufagilii, siukubali na upinga till the end of time.
100%. Mm.
For sure.
Kwa hiyo siwezi kuwa gay. Namba 1, siwezi kula unga. Kwa hiyo ndoa,
Punga.
upunga, ubwabwa na cocaine,
Mm. Na kula.
Huwezi kutufanya kabisa hiyo.
hivyo vitu siwezi kufanya. Yani hivyo ni kiapo cha maisha yangu.
Is